Aprili 30, 2017. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Karibu MCL Magazetini. Leo tutapitia magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi na The Citizen. Kwa kwanza kabisa tutaanza na gazeti la Mwananchi. Niko na mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi, Esther Mvungi. Karibu sana studio.
Asante sana Tumaini.
Ni nini hasa mmemwandalia msomaji wa Mwananchi siku ya leo?
Msomaji wetu atakutana na habari kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli ametua kwenye jimbo la Mheshimiwa Mbowe, amefanya mazungumzo na wananchi kule. Pia tuna habari kuhusiana na swala zima la Kibiti. Kumekuwa na matukio mengi yanayoendelea Kibiti yakiwemo ya mauaji, lakini kuna tukio jipya limetokea ambapo kanisa Katoliki kuna watu wamevunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, kuna majoho yanayotumiwa na wahudumu pale yamechomwa. Pia katika gazeti letu tuna habari inayozungumzia kuhusiana na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, amezungumzia na kuhusiana na swala zima la ununuzi wa ndege. Anaonesha wasiwasi wake kuhusiana na ubora wa ndege hizo. Msomaji wetu pia akipata gazeti letu anaweza kukutana na habari inayohusiana na kwamba trafiki mara nyingi wamezoea kukamata madereva, wanawatoza fine, lakini kuna jambo jipya limetokea ambapo trafiki pia ametozwa fine. Yeah. Kinyume chake kwamba alifanya nini. Ukipata nakala ya Mwananchi unaweza ukajua kwamba ni nini kilitokea hasa akatozwa hiyo fine. Katika upande wa michezo tuna matokeo ya nusu fainali ya kwanza ya kombe la FA na pia tuna uchambuzi kuhusiana na mechi ambayo itachezwa leo kati ya Mbao na Yanga. Kutokana na hayo yote ambayo nimeshaeleza, tunamkaribisha msomaji wetu apitie kwenye meza apate nakala yake ya gazeti la Mwananchi siku hii ya leo.
Tulikuwa na mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi. Tupo na Frenki Kimboi, mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen. Karibu Frenki.
Asante sana.
Tuambie leo The Citizen, msomaji anakutana na kitu gani hasa?
Kama kawaida, gazeti la Citizen tuna mambo mengi mengi yaliyofanyiwa uchunguzi wa kina, na leo msomaji akiamka asubuhi aende kwenye meza ya magazeti apate kopi yake, apate kujua. Tuna story moja ni ripoti maalum kuhusu matumizi ya gesi za viwandani hizi ambazo tunatumia nyumbani kupika na matumizi ya mkaa na kuni. Tumefanya uchunguzi, tumegundua kwamba pamoja na kuongezeka matumizi ya gesi za majumbani, lakini pia matumizi ya mkaa na kuni pia na yenyewe yamekuwa yanaongezeka. Kwa hiyo msomaji akitaka kujua zaidi anunue kopi yake ya The Citizen. Habari yetu ya pili inahusu mgogoro wa CUF. Wachambuzi mbalimbali wa mambo ya siasa wamezungumzia, wametoa maoni yao kwamba nini kifanyike ule mgogoro uweze kuisha. Kwa hiyo kama mtu akitaka kujua ni maoni gani, anunue kopi yake ya The Citizen. Katika upande wa michezo tuna matokeo ya mechi ya jana kati ya Simba na Azam, na pia tuna uchambuzi kidogo kuhusu mechi ya leo kati ya Azam na kati ya Yanga na Mbao, na ile homa ya Dar es Salaam Derby imeanza kuongezeka. Kwa hiyo msomaji akitaka kujua hayo yote anunue kopi yake ya The Citizen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tupo na gazeti la Mwanaspoti hivi sasa. Nipo na mhariri wa gazeti la Mwanaspoti, Saidi Pendeza. Karibu.
Nashukuru, asante sana.
Kwenye anga la michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti, ni kitu gani msomaji atakutana nacho?
Katika gazeti letu leo Jumapili tuna habari nyingi nzuri. Uchambuzi wa kina kuhusu mechi ya Simba na Azam jana. Ukipata gazeti utakuta habari zote, mchezaji mmoja mmoja, baada ya mechi ilikuwaje. Pia tuna habari inayohusu Simba sasa, hatima ya Simba kucheza mechi za kimataifa baada ya kufika fainali ya kombe la FA. Tuna habari nyingine pia kuhusu kocha wa zamani wa Yanga anaipa nafasi timu yake ya zamani kwamba anasema Simba hawezi kuchukua ubingwa, ana sababu zake. Kwa hiyo kufahamu hizo sababu, ukiingia kwenye Mwanaspoti, ukipata nakala yako utaona kitu gani anasema kocha. Yeah. Watu wanafuatilia zaidi mechi za kimataifa. Leo kuna mechi ya Arsenal na Tottenham Hotspur. Na rekodi zinaonyesha kwamba Arsenal hawajawahi kushinda mwezi wa 4 walipocheza na Spurs. Kwa hiyo je, leo atabadili hicho kitu? Tupata katika gazeti utaona mambo mengi.
Mpaka hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha MCL Magazetini. Usikose kupata nakala ya magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii. Hadi wakati mwingine, kwa heri.